Miongoni mwa kolabo bora ambazo zimeweza kufanyika mwaka wa 2019 ni remix single ya Tetema kutokea kwa Ray Vanny, ambapo ndani amempa shavu Zlatan, Diamond Platnumz pamoja na Patoranking. Patoranking anaweza kuitengeneza rekodi kwa msanii pekee kutokea nchini Nigeria kuweza kufanya kazi nyingi sana na artists kutokea hapa East Africa. Anazungumzia Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. Tunafahamu moja kati ya advantage kubwa ya msanii kuweza kushirikiana na msanii mwingine ambaye ni mkubwa, kwanza inampa mileage kubwa sana kimuziki wake, anaongeza fan base ya muziki wake na inakuwa rahisi yeye kuweza kufahamika baadhi ya maeneo ambayo alikuwa hafahamiki kabisa. Patoranking ndo msanii pekee ambaye anaongoza kwa kushirikishwa zaidi na wasanii wa hapa East Africa. Tunafahamu Davido ambaye kupata mashavu kutokea kwa msanii Diamond Platnumz kutokea hapa nchini Tanzania. Wasanii wengine ambao wamewahi kushirikishwa kutokea Nigeria ni kama Tiwa Savage, Yemi Alade, Mayorkun na baadhi ya artist wengine, lakini Patoranking ameonekana kukolea zaidi na muziki wa East Africa. Navy Kenzo, kundi kutokea hapa hapa nchini Tanzania, ndio lilikuwa kundi la kwanza kuweza kufanya kazi na msanii Patoranking kwenye album ya Aim Above in the Minute kwenye single iliitwayo Bajaji. Hii single iliweza kutoka Juni 19 mwaka 2017 na izungumzia video NM album hii iliweza kutoka mwaka 2016. Tunakumbuka, tunafahamu T Now album ya M kutokea kwa Navy Kenzo lina miaka mitatu, imetoka mwaka 2016 na single la Bajaji on YouTube lina views milioni 1.1 na ushehe. So hii ilikuwa ni kazi ya kwanza kwa bwana Patoranking kuweza kupewa mashavu na artist kutokea hapa East Africa, Tanzania. Haikuishia hapo, yeye mwenyewe bwana Patoranking akaja kumpa shavu artist kutokea hapa hapa nchini Tanzania kupitia single liitwalo Love You Die. Humo ndani alimpa shavu Diamond Platnumz. Love You Die, Patoranking featuring Diamond Platnumz iliweza kutoka Septemba 1 mwaka 2017. Haya, hiyo ilikuwa ni collab ambayo aliweza kuitoa kati yake yeye na msanii kutokea hapa nchini Tanzania Richard Mavoko, na single la Rudi, naye pia aliweza kumpa shavu Patoranking, na back in that time walikuwa chini ya WCB. Ili single iliweza kutoka Novemba 1 mwaka 2017 and till now on YouTube lina views milioni 4,300,000 na ushehe. Ilikuwa ni moja kati ya collab ambayo ilikuwa ni kali sana, ukizingatia Patoranking ni msanii wa dancehall and reggae version, but aliweza kuweka kwenye ngoma ya Bongo Flava. Ilikuwa ni moja kati ya perfect combo kati ya Richard Mavoko and Patoranking. Rudie. Mwaka huo huo 2017, Melanin kutokea kwa Sauti Sol waliweza kumpa shavu Patoranking. Hii ni moja kati ya single ambayo ilikuwa ni kali sana, na though iliweza kupigwa marufuku video yake kuweza kuonyeshwa kwa baadhi ya vituo vya television pale nchini Kenya na sehemu zingine hapa East Africa, but ilikuwa ni moja kati ya combo kali sana kati ya kundi and Patoranking kutokea pale nchini Nigeria. Ili single iliweza kutoka Novemba 20 mwaka 2017 and till now on YouTube lina views milioni 17. Sauti Sol featuring Patoranking. Huo ulikuwa ni mwaka 2017 ambapo kulikuwa kuna mfululizo wa kolabo kati ya Patoranking and East African Artist. Naizungumzia kolabo kati yake yeye na Navy Kenzo, kolabo kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, kolabo kati yake yeye and Sauti Sol pamoja na Richard Mavoko. Mwezi Mei, bwana Patoranking aliweza kuachia album inaitwa Wema, Wema album, na kuungana na baadhi ya wasanii wachache ambao wameweza kutoa album mwaka huu 2019. Kupitia album hii, East Africa aliweza kumpa shavu artist kutokea nchini Kenya, bwana Nyashinski, kupitia single liitwalo Nakupenda. Nakupenda ni single ambalo upande wa chorus ni Swahili version, but single bwana Patoranking ameweza kutumia lugha ya Kiingereza na Nyashinski ameweza kupita kwa lugha ya Kiswahili. Nakupenda, Patoranking featuring Nyashinski. Hili single halina video, lina audio pekee. Mwezi Juni 18 mwaka huu 2019, pia msanii kutokea nchini Uganda Fik Fameika aliweza kumpa shavu bwana Patoranking kupitia single liitwalo Omubwati. Hii ni moja kati ya single ambayo ilikuwa ni kali sana, na ukizingatia Fik Fameika anasifika kuwa moja kati ya artist kutokea nchini Uganda mwenye sound ya kipekee sana, yani ni artist ambaye hauwezi kumfananisha na artist mwingine kutokea pale nchini Uganda kutokana na the way ambavyo amejitengeneza kuwa yeye. So Omubwati iliweza kutoka Juni 18 na Tina on YouTube lina views 594,000. Fik Fameika featuring Patoranking. Sasa kolabo nyingine ambayo ya mwisho imeweza kutengeneza rekodi kwamba bwana Patoranking ndio artist pekee kutokea nchini Nigeria kuweza kushirikiana na wasanii tofauti tofauti hapa East Africa ni single ambayo aliweza kupewa mashavu kwenye remix single ya Rayvanny, single inaitwa Tetema.
Tetema remix audio iliweza kutoka Agosti 27 mwaka 2019 and video imeweza kutoka Disemba 2 mwaka 2019. That the reality my neighbor. Patoranking anazidi kukolea na sound ya muziki wa East Africa. Patoranking anazidi kujitengeneza kimasoko zaidi na muziki wa East Africa. Tunafahamu ana msanii ambaye ana mhendo kupitia lebo yake, anatokea hapa nchini Tanzania, na huenda tukategemea mengi zaidi kutokea kwa Patoranking na East African Artist, kwa sababu kuna video clip tuliwahi kuiona kati yake yeye S2 Kids and Ray Vanny pale nchini Nigeria, wakionekana hapo studio wanafanya kitu. So we are waiting for more, but all in all ameweza kuitengeneza rekodi kuwa msanii ambaye ameweza kushirikishwa zaidi pamoja na kushirikiana na wasanii hapa East Africa, Patoranking. Hii hapa ni Simulizi na Sauti SNS. Mimi naitwa Jan Man with the magic voice, triple session double man, Jacob Medek Zedek. Go and get me on Instagram at Jacob_Medek Zedek. End of the